Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu amejalia leo nataka nikuonyesheni mti huu hapa unaitwa mkwaju ngoma. Enyi ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji darasa langu, darasa zangu, leo nimekuleteni mti mjarabu mno sana unaitwa mkwaju ngoma. Nadhani huu hapa, huu ni sehemu ndogo sana, sehemu chache ambao huu mti unapatikana, na mimi huu mti nimeufanya kupewa kutokea Tanga na nikaupanda nyumbani kwangu mpaka leo hii umeota huu mti. Huu mti ni mjarabu mno sana tena sana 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 kwenye masuala ya kutapisha uchawi, kwenye masuala ya kwikwi, matatizo ya tumbo, ngiri, matatizo ya sukari. Wallahi thumma wallahi, nishawapa watu mti huu si chini ya watu 20 na wote wamefanikiwa. Lakini wale ambao wenye sukari nilivyowapa dawa hii, wamekwenda kutumia dawa hii, sukari yao ikawa imeshuka, haikupanda tena. Wallahi huu mti ni mjarabu sana, na mimi niko nao na nikaupanda nyumbani kwangu kama hivi mnavyoona. Kwenye masuala ya kwikwi nimeshatibia watu wengi, Allah amefanya wepesi sana, majani yake tu. Kwenye masuala ya tumbo, mti huu ni hatari. Mtu amefungwa choo hapati choo, huu mti mimi nishawahi kuwatibia watu kupitia mtu kafungwa choo kupitia mti huu, majani yake kuyachemsha tu peke yake, basi hakika haipiti ndani ya dakika 15 huyo mtu lazima akapate choo. Mti huu mtu atakapoutwanga akanywa maji yake, basi mtu huyo kama ana kwikwi, kwikwi inakata hapo hapo. Mtu mwenye matatizo ya sukari akichukua mti huu akauchemsha mti huu majani yake akawa anatumia kunywa, sukari hiyo itashuka. Kama na sukari ya kupanda itashuka. Wallahi thumma wallahi, huu mti ni hatari kwenye masuala ya kutapisha uchawi, ndio usiseme, nishautumia sana na ninaendelea kuutumia. Kwa hiyo ndugu zangu, wanafunzi wangu mnaonifuatilia madarasa yangu, huu mti unapatikana insha Allah biidhnillahi taala, muutafute mti huu muweze kuupanda. Kama mna maoni mtanitafuta kwa namba za simu 0742 23 45 54, 0742 23 45 54. Kwa hiyo huu mti ndugu zangu ni mjarabu mno kwenye masuala yoyote utakapoingiza. Ukiingiza kwenye masuala ya tumbo usiseme, ukiingiza katika masuala ya kutoa uchawi usiseme, kutapisha usiseme, kwenye masuala ya kwikwi mjarab, kwenye masuala ya sukari ya kupanda mjarab, kwenye masuala ya kufungwa tatizo, mtu kafungwa tatizo hapati choo, mti huu ni mjarabu. Sina mengi, utafuteni insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Allah na nyinyi akusaidieni ili muweze kuondoa matatizo ya kwenu na ndugu zenu. Wa hadha salam wal afwa wa minkum.